Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Zungumza sana KMC.
AHMED ALLY kuhusiana na hali ilivyo na kikosi chao mara baada ya kuwachapa Vipers na kibarua ambacho kipo mbele yao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Tunarejea mazoezini na itakuwa ni siku ya safari kuelekea Morogoro kuwafuata Mtibwa Sugar kwenye mechi yetu tarehe 11 mwezi huu wa tatu.
Naam, na mnaondoka kuwafuata Mtibwa Sugar, hali zikiwa vipi?
Tunaondoka na kikosi kamili, hatuna majeruhi yoyote zaidi ya Kibu D, sawa dogo pamoja na Oka ambao hawa wamekosa mchezo uliopita na michezo iliyopita kwa sababu ya majeruhi, lakini nyota wengine wote waliosalia wako timamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu haukuzalisha majeruhi yoyote. Tafsiri yake ni kwamba tunaelekea zetu Manungu kuwafuata Mtibwa Sugar tukiwa na kikosi chetu chote kamili. Tunaelekea ugenini Manungu, kiwanja fulani kigumu hivi ambapo mechi yetu ya mwisho kucheza hapo tulitoka sare. Kwa hiyo tunaelekea huko. Of course tunafahamu mechi ni ngumu. Mtibwa ni moja kati ya timu ngumu katika ligi yetu hii, na kama mvua hazinyeshi maana yake uwanja kama utakuwa mzuri, tunaamini mechi itakuwa nzuri. Kama mvua itakuwa imenyesha, uwanja Manungu kama kawaida yake utakuwa na matope mengi, basi uwanja utakuwa mgumu katika eneo la kuchezea. Lakini yote kwa yote, Simba tunaelekea huko tukiwa tumejiandaa kuona kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu mbele ya Mtibwa Sugar.
Wanasimba wanawaambia nini Ahmed, hasa baada ya kuwapa ushindi wa bao 1-0 katika michuano ya kimataifa?
Wanasimba kwanza ni wapongeze, waliweza kuja Benjamin Mkapa kuiona Simba yao, lakini niwaambie tu ya kwamba kwa sasa kila mwanasimba aanze kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Horoya. Mechi ni tarehe 18 mwezi huu wa tatu saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo kila mwanasimba sasa aanze kujiandaa na mchezo huu. Mchezo huu kwa faida fupi tu wanasimba ni kwamba ni mchezo wa kutupeleka robo fainali, ni mchezo wa fainali, yaani tukishinda tumekwenda robo fainali bila kuangalia matokeo ya mechi nyingine, bila kusubiri matokeo ya mechi ya mwisho, yaani tukishinda tumeingia robo fainali. Kwa ufupi ni kwamba robo fainali ipo mikononi mwetu, ni jukumu letu wanasimba kujipeleka wenyewe robo fainali. Hivyo ni waombe wanasimba katika maeneo mbalimbali ya Tanzania hii tuanze sasa kujiandaa na mchezo huo.
Bwana, mchezo unaofuata siku zote unakuwa mchezo muhimu, yani uliokuwa mbele yako ndio muhimu, sababu umuhimu wa Simba ulishakamilika.
Ndio muhimu ya. Uliopita hesabu yake ishakamilika.
Umuhimu wa Simba kuja kupambana na Yanga huku katika msimamo huko vile vile, yaani haya huko ishapita. Sasa kibarua kilichokuwa mbele ni Mtibwa Sugar. Sawa bwana.
Yes.
Sasa hivi safari anashinda.
Aha, Mtibwa.
Anashinda Simba. Mtibwa.
Mecky Maxime yupo hapa.
Yes, Mecky Maxime yupo na Mek yeye bwana, kibarua ambacho kinafuata ni dhidi ya KMC na ni hii leo.
KMC leo.
Sasa tukishamsikiza Meki tutamsikiza Mbangile kuhusiana na KMC ambao anakwenda kucheza na Kagera Sugar.
Tusikie kutoka kwa. Exactly.
Sisi tumewasili salama Dar es Salaam na tunajua mchezo utakuwa sio rahisi kutokana na ligi inaenda mwishoni. Kwa hiyo kuna vita ya kule juu na kuna vita ya huku chini. Kwa hiyo michezo sasa hivi karibia mingi itakuwa sio rahisi.
Kwa hiyo mmejipanga kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu.
Hicho kikubwa ndio tulichokifuata. Tumetoka Kagera tumejipanga kuja kuchukua pointi tatu. Mengine hayo Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Mlipoteza katika mechi yenu ya Azam Sports Federation Cup. Umeshaweka sawa zile dosari ambazo zilipelekea mkapoteza?
Kwenye maisha ndio ilivyo hivyo, ukikosa leo unajipanga, kesho utapata.
Utawakosa wachezaji gani katika mchezo?
Nafikiri sisi tuna majeruhi, uende nafikiri kapteni tuko kwetu.
Unakosa mchezaji muhimu sana kwenye squad yako, vipi mbadala wake upo na una imani nao sana?
Wapo under 20 wataziba nafasi.
Kwa nini under 20 katika squad yako hii ya wakubwa hamna mtu wa kuweza kukaa?
Ni wachezaji nao wa Kagera. Labda limekuchanganya jina.
Lakini ni under 20, kwa hiyo unampandisha kutoka chini, sio?
Wengi, wacheza wengi tu, sio huyo.
Na una imani kabisa KMC hatatoka hata kama ukichezesha under 20?
Kikubwa ni mpira, kujipanga. Hiyo atatoka ataingia, itajulikana umejipangaje. Kwa hiyo wewe unavyojipanga ndio utajulikana kama ataingia au utatoka.
Unawaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Siku zote shabiki anataka ushindi. Tunaona shabiki anataka kitu gani? Na anaga hadithi nyingine zaidi ya ushindi. Hiyo kufungwa draw ya kwako kocha peke yako.
Lakini wao ni ushindi tu.
Ushindi tu.
George Mangile, timu yako bwana KMC wana kibarua mbele ya Kagera Sugar. Una wasiwasi?
Ya jinsi walivyoanza msimu na sasa hivi, yani na wasiwasi kwa sababu ni kati ya timu ambazo zilikuwa zinanivutia mimi kuangalia jinsi wanavyocheza. Yani unaona idea ya nini ambacho Itimana anachojaribu kukifanya, timu jinsi ilivyokuwa inacheza, na hata muundo alikuwa anautumia ni sio ambao ulikuwa yani ambao unazoeleka sana hapa nchini. Hapa nchini kuna mifumo ambayo inazoeleka. Unaweza ukakuta katika timu 16, unaweza kukuta 14 hivi au 13 zote zinatumia flat 442. Hizi kabisa. Ni mfumo ambao sio kwamba watu wanaonaga kama vile ni mwepesi, lakini haina mfumo ambao ni mgumu kweli. Kwa ukiwa unazuia vizuri ni ngumu kweli kufungwa ya 442, kwa sababu unazuia na idadi kubwa ya wachezaji, unazuia vizuri, una wachezaji wengi pembeni, una wachezaji wengi katikati ya uwanja. Kwa hiyo mpinzani itabidi iwe na kazi ngumu sana ya kukufungua wewe mpaka ifike kwa golikipa. Kwa KMC kwangu mimi kwanza ulikuwa unaona alishapata best 11 yake, yani kila mechi ulikuwa ukienda kama anakosekana labda mchezaji mmoja tu, lakini ulikuwa unajua kabisa bwana 11 yake itakuwa hii, kwamba Ansi Masudi alikuwa upande wa kushoto, lakini sasa hivi baada ya kurudi Oviedo anacheza. Kwa hiyo ulikuwa unajua Ansi Masudi, ulikuwa unajua huko Kijiri, ulikuwa unajua pale Dante Kaikai, yani unajua kabisa hii Sadala ni kwa sababu ni utility. Yani mwanzo wa msimu unamuona Sadala na Dante kwenye center back, and then sasa hivi Sadala yuko kwenye forward line. Sasa hivi amepelekwa kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Mateo Anthony alianza msimu vizuri, ukimwangalia naye anakuambia anataka kuwa top scorer, and then sasa hivi iko wapi? Hiyo baada ya msimu ulivyoanza ujue alikuwa anafunga back to back, alifunga vile mpaka akawa na magoli 4 katika mechi kama 6 sijui 5. Kwa anakuambia anataka kuwa mfungaji bora. Mfungaji bora anahitaji consistency.
Yeah.
George Makanga pia alikuwa anakuja pap, afu ghafla pia naye anapotea. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi jinsi KMC walivyo ni kama wachezaji, group la wachezaji. Yaani kama ni mnyororo basi kuna vipande kama vinne vimekatika. Unajua kile kimoja kikitoka unaweza ukafanya vyovyote ukachomelea. Lakini kama vinne vitano maana yake ni mnyororo mzima huo umekufa. Yaani unamwangalia mimi kwa mfano nampenda sana Manu jinsi anavyokuwa anacheza, kapteni wao. And then kuna Majogoro naye kidogo vuu chini. Kwa hiyo sijui Itimana atawanyanyua vipi tena.